Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi na mdau wa Khairia Online TV. Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, ambao ndio siku ya kilele cha maadhimisho ya Mawa Day 2022, ambapo kwamba hufanyika kila mwaka, ikiwa ni ada ama tunaita hauli ya kumkumbuka Sheikh Shaban na Muhammad Hariri ambaye ndiye muasisi wa elimu ya taasisi ya Mawa Islamia, lakini pia kuikumbuka ile hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambapo kwamba inapatikana katika mwaka huu wa Muharram. Lakini vile vile tunaadhimisha na kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo katika meza yetu hapa ya Khairia TV, katika busati la mahojiano kuelekea katika siku hizi, ninaye kaka yangu Mustafa Ramadhani Ashok, au jina maarufu kule kwenye Facebook account yake Musto Ashok, na Instagram vile vile mtafute kwa jina la Musto Ashok. Huyu ni miongoni mwa vijana ambao kwamba wanahitimu leo katika taasisi hii ya Mawa Islamia, ikiwa ametimiza mwaka wa 10 wa kielimu na leo anachukua shahada yake kwa ajili ya kuweza kwenda kuendeleza gurudumu la kielimu huko anapokwenda. Kwa hiyo Musto Ashok ama Mustafa Ramadhani amekuja hapa kujuza baadhi kuhusiana na siku hii ya leo, kuhusiana na elimu yake na mengi zaidi ambayo kwamba hatuyajui. Kwa hiyo twende sawa ili tupate kuyajua, na kikubwa gusa alama nyekundu hapo chini ya subscribe ili upate habari nyingi zaidi ya hii kutoka Khairia Media. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa faida ya watazamaji, naitwa Hassan Hamis Ali maarufu Hassan Makanya kutoka Khairia. Nani mwenzangu?
Kwa majina kamili naitwa Mustafa bin Ramadhan Hussein Ashoki.
Naam, hiyo kwa faida msikie jina lake kamili kwa kauli yake mwenyewe. Lakini naenda moja kwa moja kwa Mustafa. Mustafa, leo ni siku ambayo kwamba unaelekea kuchukua shahada yako, lakini kabla tujaingia huko tunataka utuelezee historia yako kwa ufupi. Jina lako kamili, historia yako, kitu ambacho kwamba kilikuvutia ambako ukaamua kuingia Mawa Islamia, hivyo watu wapate kufahamu.
Kwa majina kamili kama mwanzo nilivyotanguliza kuwa naitwa Mustafa bin Ramadhan Hussein Ashoki. Mimi katika usomaji wa ilmu, katika historia yangu kwanza, sikuwa msomaji wa ilmu, sikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafuatilia masuala ya kusoma ilmu ya dini. Hapana. Mwanzo kabisa mimi alikuwa mazingira yangu alikuwa ni mchezaji mpira, na pia baba yangu alinitafutia sehemu, alitafutia nafasi kwa ajili ya kwenda kucheza mpira. Lakini mwisho wa siku katika historia yangu nilichukuliwa na kundi la matablighi, wakanipeleka siku tatu, na pia baada ya kuona kitu kile basi baba yangu akaona pia akapata katika koo lake ama katika familia yake kapata mtu wa ilmu, ndo akanichukua akaenda kunikabidhisha kwa ustadhi ambaye kwa ni rafiki yake aitwa Kasim Binuri, ambaye alikuwa anafundisha Lushoto. Akanipeleka nikakaa naye kiasi cha mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo mwalimu yule alikuwa ni mpenzi wa Mawa, na pia mwalimu wake shekhe wake alikuwa akiitwa Sheikh Juma, alikuwa alisomea Mawa na mudiri Salim Zuberi hapa Mawa. Kwa hiyo akaona si vinginevyo basi apate kunileta kunikabidhisha kwa ajili ya kupata ilmu sehemu hii ambayo pia alinufaika nayo. Kwa hiyo ilmu yangu ya kidini ilianzia hapa Mawa al-Islamia.
Naam, haya, na katika elimu yako yote kuanzia ulivyoanza mpaka leo unachukua shahada, ni changamoto gani hasa ambayo unahisi ilikupata mpaka ukaona kwamba hapa inaweza kawa ndiyo mwisho wa elimu yangu, yani ukataka kukata tamaa, lakini kutokana na radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na juhudi zako ukapambana mpaka umefika hapa?
Cha kwanza, changamoto ambazo zilipatikana ni nyingi mno. Nigusie sehemu ambayo nilianzia kusoma ilmu kwa al-Ustadh Kasim Bibi Nur. Changamoto ambazo nilikutana nazo, ule bwana kwanza, cha kwanza alikuwa ni mfugaji, ni mkulima, na pia sehemu ya mazingira ambayo alikuwa akiishi si mazingira ambayo kama mimi nilizoea, hapana. Kwa hiyo changamoto ya kwanza nilikutana nayo sehemu ambayo alikuwa na mifugo ya ng'ombe, mifugo ya mbuzi, mifugo ya kondoo. Kwa kitu cha kwanza kabisa ambacho nilikutana nacho, changamoto ya kwanza kabisa ni kuenda kutafutia majani wale viumbe ama ile mifugo yake. Na sehemu nyingine ni kuenda kuchota maji sehemu mbali kuleta nyumbani, na kitu ambacho sikuzoea katika maisha yangu. Kwa hiyo ndio changamoto ya kwanza kabisa ambayo nilikutana nayo katika utafutaji wangu wa ilmu, na kitu ambacho kilinipelekea mimi mpaka kutaka kuacha kuisoma ilmu. Lakini baada ya kutaka kuacha kuisoma ilmu, nilivyotaka kurudi nyumbani sasa, ikafika stage mpaka babangu akataka kunifukuza na kunirudisha kule kule, kuwa elimu haipatikani ama kitu chochote hakipatikani kwa urahisi, lazima uminyane, lazima upate tabu. Ndo pale bisi nikakazana kutokana na ile hasira ya baba yangu kutaka kunifukuza nyumbani, nikarudi kule nikaendelea kukaa na mwalimu, lakini mpaka pale nikapata istifada, nikapata faida nyingi, ndo akanileta akanitoa kule kuja kunikabidhi kwa walimu hapa Mawa. Nikaanzia elimu yangu kuanzia darasa la pili mpaka hapa nilipofikia.
Haya, kuna neno la mwisho na neno la mwisho kabisa. La mwisho ingetosha hapa nyuma iwe limekamilika, lakini hebu tupe neno la mwisho. Ushukuru yeyote unaona ana haki ya kushukuriwa, walimu, mashehe na hata Khairia Media kutokana na kutupa habari nyingi nzuri, hasa katika wakati huu ambao kwamba tunazihitaji habari hizo.
Kwanza kabisa pia niwashukuru mashekhe zangu, walimu zangu kwa kunipatia malezi ambayo kwa kuwa mtaani huwezi kuwapata malezi hayo mpaka ukae na mashekhe, ujenge ukaribu na mashekhe na walimu, ndo utapata malezi ambayo huwezi kuyapata sehemu yoyote ile. Na pia niwashukuru pia wazazi wangu ambao wamenisimamia kwa hali na mali kutaka kuona kijana wao anafikia katika stage ambao ni nzuri, na pia nao wanaheshimika kwa kuona kijana wao kapata elimu ya dini. Na pia niwashukuru wale wote ambao wamechangia mchango wao kwa kufikia mpaka hii sehemu leo hii miongoni mwa vijana ambao wanatakharaji masomo yao, wanapokea vyeti vyao. Basi Mwenyezi Mungu, mimi sina cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu yeye ndo atawalipeni. Mwenyezi Mungu awape maisha ya kheri, Mwenyezi Mungu afungulie milango ya riziki, Mwenyezi Mungu afungulie kila kheri. Na pia nipate kuishukuru Khairia Online TV, Khairia ambayo media hii inarusha mambo mbalimbali ya kidini, mambo mbalimbali ambayo yana istifada ndani yake, mambo ambayo yanafunza kutoka katika misingi yanafunza misingi iliyokuwa sahihi, misingi ya kidini, misingi ya akhlaki. Kwa hiyo kila ambaye ana simu kubwa, kila ambaye yuko popote pale atuona Khairia Online TV, basi afungue YouTube aifuatilie Khairia Online TV, atapata kufaidika na mambo mbalimbali ambayo alikuwa yeye hayajui, na itakuwa ni sababu ya yeye kutoka katika sehemu nyingine kwenda katika sehemu nyingine.
Haya ni maneno ya Musto Ashok ama Mustafa Ramadhani Ashok, ambaye kwamba ni miongoni mwa wanaomaliza ama wanaohitimu mwaka huu 2022 sawa na mwaka 1444 Muharram. Kiukweli ameeleza mengi na siwezi kuongeza kitu kwa sababu muda wangu pia unanitupa mkono, lakini cha kusema tu ni kwamba ndiyo kwanza shughuli zinaanza, na kila kitu kiko mubashara online TV yetu ya Khairia, lakini tuendelee kwa pamoja nasi kwa kusubscribe alama nyekundu hapo chini, kubwa zaidi like na comment ukipata habari zetu. Sina la ziada, mwanzo mwisho ni mimi Hassan Makanya, Khairia TV, wa ila liqa, wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Subscribe upate notifications zetu zote. Tafadhali subscribe pamoja nasi Khairia.